Kwenye ujenzi ndio kwenye ufisadi, kwenye ulaji, dhulma dhidi ya wananchi wa nchi. Haya aliyowaambia Mansuri tunazungumza mkutano uliopita ya madeni. Madeni haya wanataka kutuachia wao wakiwa wamejitajirisha. Sasa leo nataka kupa mfano mmoja. Tunazungumza sheria za manunuzi ya umma hazifuatwi, lakini kwa mdogo alipokuja kaleta kitu ati kinaitwa mfumo wa manunuzi ya umma, lakini mfumo wa manunuzi ya umma kwa nchi kama hii na vijana wasomi wa IT waliokuwepo wangeweza kutengeneza mfumo ukawa wa serikali, lakini kwa sababu lengo ni ulaji, kila pahala wakwapue, hata mfumo wa manunuzi ya umma umeletwa wa mtu binafsi. Kuna mfumo au kampuni wanaita EPROS, EPROS. Hii ni kampuni ya mtu binafsi imeletwa ati kuja kusimamia manunuzi ya umma. Kila mwezi inalipwa shilingi milioni 500. Mko Wazanzibari?
Shakusudika.
Na hili kalisema mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, sio taarifa mkasema labda za ACT. Mkaguzi wenu ndani ya miezi 4 keshalipwa bilioni 4. Samahani, tangu alipochukuliwa shalipwa bilioni 4, lakini mkataba wake huyu unamalizika 2027 na mpaka ukikamilika atakuwa keshalipwa bilioni 30. Ngapi? Bilioni 30 na ushei. Fedha zenu ndio hii mikopo iliyochukuliwa kwenda kujaza mifuko yao. Sasa tunakwambia huyu hafiki 2027.
Afa huyo ng'ombe wake.
Wewe unajua na nafsi yako, maanake yeye hamjajua na nchi yeye mwenyewe. Hii lugha za leo hizo miaka 7 ni mughma panicking wa shapani. Huyu tukijaliwa safari yake imewiva. Kwa hivyo mnachokwambia wewe mwenye EPROS yako na yote unayosimamia, tukijaliwa, tukishamwapisha Rais Othman Masoud Oktoba mwakani, tunafanya uchunguzi, pesa hizi mtazilipa kutoka katika mifuko yenu.
Asante baba.
Mwambie kiduhushi huyo.
Yote mliokwapua mtakuja kuzitapika hapa. Ukirudi Mkuranga utarudi baada ya kulipa mahesabu yetu Wazanzibari.
Mkuranga mjitini.
Wazanzibari, mko tayari? Mko tayari kwa uchaguzi mwakani? Mtampelekea salamu. Tunataka tuhakikishe kwamba huyu anang'oka. Tume mahali mkaondoka, Mwenyezi Mungu amlaze pema, katuachia chuma cha pua Othman Masoud atakwenda kuifanya kazi alokusudia kuifanya Maalim Seif. Mmempokea Mheshimiwa Othman?
Sana mwalimu.
Mnamkubali kuwa rais wetu mwakani? Hebu waliokuwa tayari mkono juu. Mheshimiwa Othman, ndio zungumze na Wazanzibari.